Elija Obebo ameapishwa kama naibu gavana wa kaunti ya Kisii. Obebo alikuwa mwenyekiti wa bodi ya utumishi wa umma ya kaunti hiyo. Kiti cha naibu gavana kilisalia wazi baada ya bunge la Kisii na seneti kumtimua Dr. Robert Monda mwezi Februari mwaka huu kwa tuhuma za utumizi mbaya wa ofisi yake, kukiuka katiba na kukosa nidhamu. Mahakama iliagiza Obebo aapishwe katika chini ya wiki moja. Monda alibanduliwa ofisini baada ya wawakilishi wodi 53 kati ya 70 kuunga mkono kura ya kutimuliwa kwake. Aidha, maseneta 39 walikubaliana na uamuzi wa bunge la Kisii.
It is with great humility, a sense of responsibility and a determination to selflessly serve that I accept appointment as the Deputy Governor, Kisii County Government. I reiterate my commitment, dedication and goodwill to deliver on your manifesto and vision for a great Kisii County.
My elder brother Elijah, you are retired from the civil service. Here you are serving as a deputy governor. There are only two important things. Say no to corruption, be faithful to the cause. That's my humble request. Now that you have been the chairman, you were the chairman of the service board, and indeed I've not received any claim of you to have solicited even a penny.